It's a program where we are digging deep into the lives of people all over the world, of how they are testifying how God has done for their life, how God has been very beautiful in their life, how God has given them peace. And that's why we are here to testify to the glory of God. Remember, this is a program that was started by man of God, Prophet M.K. Lazarus. And we celebrate him wherever he is. And Jesus, who gave him wisdom to begin this, and the Holy Spirit who led him to do all this, Father, receive all the glory. Viewers, we are here again. As we begin this service, we welcome you wherever place you're watching us from. This is your very own program. You can comment, you can share, you can leave a comment, and we shall read it to the glory of God. Remember, I am not alone. I am with my host.
It's very true. This is a very inspiring program, how God did it for me. This particular program has been changing lives all over the world, and we are grateful for what the Lord is doing in this particular place. The Bible says in the book of Daniel 10:32, those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Come together with us in this particular program, and the exploits will be inevitable in your life, and you will live to tell people how this particular program changed your life completely.
Yes, that is it, people of God. That's why we are here, to share and encourage you. And tonight we have our guests. And before we welcome them, I want us to watch screens of our television and see what happened when they came here and what has happened. That's why they're here to testify to the glory of God. So don't go away. Just listen to what happened. So I want us to watch the screens of our television and see what happened when our guests were here, what happened to them, and then they're here, they will testify to the glory of God. Watch your screens.
Bibi yangu.
Watch it. Place to the glory of God. Watch your screens. Deliverance in the name of Jesus. At the mention of Jesus, every knee shall bow. Confess that Jesus Christ is Lord. Ukombozi kwa jina la Yesu. It's only by the name of Jesus that every power of darkness shall bow. At the mention of the name Jesus, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ alone is Lord. Deliverance in the name of Jesus. There is power in the blood.
Watch your screens.
Namtesa tu.
Kwani unamtesa? Uingiaje? Uingiaje ndani yake?
Bwanangu alichukua.
Ah, chukua mizigo yote mwende kuzimu. Ah, kazi yenu imeisha. Get out!
Watch your screens and see the manifestation of the evil spirit. Deliverance in the name of Jesus. There's no hiding place for the power of the Holy Ghost. There's deliverance in the name of Jesus.
Yake. Simtaki, namtesa. Usipokuwa na imani utawaweka pamoja basi. Nenda na yeye basi. Nenda na yeye peke yake tu.
Watch your screens. See the manifestation of the evil spirit in the presence. Is ministering, anointing faith water. Watch your screens and see who can stand against the Lord. No one can. For it's not by mighty, not by power, but by the Spirit, says the Lord. The mention of the name Jesus, evil spirits bow down. At the mention of the name Jesus, put hands together, give glory to God. Every nation. And the mention of the name Jesus, celebrate the name of Jesus. You can celebrate the Lord better, better, better. It is done in the name of Jesus. Come on, someone, stand on your feet and give God the glory.
Naitwa nani?
Irene
Irene kutoka wapi?
kutoka Mlolongo.
So, maisha yako imekuwaje?
Maisha yangu imekuwa kubaya.
Fungua macho niangalie, umeshakombolewa, hizo zimeisha. Hizo spirits zote they are dead. So, hii kitu ilianza namna gani?
Hii kitu ilianza, ilikuwa nakwanga shule na kuna namba yenye ilikuwa imenipigia.
No, kabla namba kulikuwa na communication kwa dream, kwa ndoto. First of all, kwa ndoto.
Nilikuwa nimeota mama mwingine akinipea nini chura nimeze.
Chura.
Chura alikuwa ananiforce nayo, na nilikuwa na huyo mume wangu, na venye alikuja nilikuwa nimeambia mume wangu huyo mama venye amekaa na ametufuata huku, Siuende ukae hata na yeye. Mume wangu aliniambia hawezi kaa huko, hataki kuingia kwa nyumba ya huo mama.
So after ndoto, after uliota ndoto, sasa life ilifanyika aje?
Sasa venye niliota hiyo ndoto, life ikaanza kuchange. Sisikii kama mwili iko sawa, nasikia udhaifu, nasikia mwili inaniuma. Sasa nikijaribu kuambia mzee, mzee ananiambia huyo mwanamke anamwamini, hawezi fanya kitu kama hiyo. Sasa nilirudi,
Mwanamke mgani?
ni mke mwenza.
Okay. Now, attack inatoka kwa shetani, si kwa mtu. So hakuna mtu hapo. Tunaongea maneno ya shetani. Wachana na huyo unasema. So your problem ilianza kwa dream, kwa ndoto uliatakiwa. So physically wanakufuata in the physical now. But I want to say Mungu amekufungua once and for all. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nisamehe, niokoe.
nisamehe, niokoe kuanzia leo.
Kuanzia leo maisha yangu imebadilika kwa jina la Yesu.
Maisha yangu imebadilika kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
So ulifunguliwa tu wakati watu walikuwa wanaimba. Si saa hii. Saa hii ni confirmation and deliverance, lakini ulikuwa delivered zile vitu ulitapika during ibada ikiendelea. Hizo vitu zote Mungu alitoa. You are free now. Tembea pale uchukue matunda ile unataka pale. Ukule.
Bible says in the first letter of John that for this reason Jesus Christ was manifested to destroy the works of the enemy. Viewers all over the world and followers of this particular program, How God Did It For Me. You've seen how our sister came manipulated by the powers of darkness, but at the end of it, we've seen great, great, notable deliverance upon our life. We really give God all the glory and honor.
Sure, this can only be God. Were it not of God, maybe you could be talking something else. But thank God for Jesus Christ. He said it is finished. That means all our burdens, when we take unto him, he will give us rest. Our sister was given rest, and that's why today is here to testify the goodness of God in her life. So viewers, we want to welcome our guests tonight. So wherever you are, feel free. You can share, you can comment, and let us know how you are taking about this program. So, karibu sana sister. Tuambie jina lako na umetoka wapi.
Kwa majina ni Irene Awino Mwema, natoka kule Siaya but naishi Phase 3 Mlolongo.
Karibu sana Irene. Hebu tuelezee ulijuaje hapa Synagogue Kenya Arena of Liberty Church?
Hapa nilijua kuhusu mwalimu wangu mwingine venye nilianza kugonjeka ndio akatuleta hapa.
Karibu sana. Aha. Hebu tusikize kutoka kwa dadi.
It is well.
It is well.
Kwa majina naitwa Samson Mwema. Mimi ni mkaaji wa Mlolongo Phase 3. Wakati huu mke wangu aligonjeka, sikuwa karibu, nilikuwa kazi ya nje, ambapo nilipopigiwa simu niliweza kusafiri nikakuja nikampata kwa hospitali akiwa amewekewa maji. After kustwangu hiyo yote, hiyo maji ilisindikana na ikaanza kurudisha damu instead ya maji kuingia. Kesho yake ndio tulishinda na hiyo strangling, halafu kufika masaa ya mchana tukatembelewa na mwalimu wanafanya na huyu mke wangu, ambapo ndio aliweza kutuelekeza kwa hii kanisa, tukakuja tukapata usaidizi na tukashukuru.
Amen. Now, Turudi bado kwa Irene. Irene, hebu tueleze nini kilitendeka, what happened ndio ukajipata hospitali na unawekwa maji. Hebu tueleze.
Mimi nilikuwa nimeenda shule, ilikuwa Wednesday, na nilishikwa tu na kaoma, kamalaria, baridi. But venye ilifika tena Thursday, nikaona imeongezeka. Nikasema ni maybe ni baridi tu, ni kawaida hii vumbi yenye tumepitia. Nikapita chemistry, nikachukua dawa, walinipea Morning Glory na Pritor ili nikuje nimeze. Alafu nikatulia kule chemistry kidogo, nikakuja, nilikuwa nimebeba mtoto mgongoni, tukakuja na yeye. Kufika hapo First Community hapo OC, nikalemewa, nikabebwa, nikafika kule OC Timiza, but sikujua nilipelekwa aje. Nikatolewa hapo, but sijui what happened.
Wakati unasema ulikuwa ina coma, ulipelekwa hospitali inaitwa Timiza, na mzee anasema alipata umeongezwa maji and then ile maji ina, kuliko maji ingie kwa mwili ni damu inatoka kwa mwili wako inaingia kwa chupa. Hebu tueleze, daktari alisema shida ilikuwa ni gani?
Daktari naye alikuwa anawaeleza ni, I think alikuwa anawaeleza juu kama nilikuwa nasumbua sumbua nikipigana, fahamu ikirudi, nilikuwa nasikia vitu zenye anasema. Alikuwa anawaambia ni stress, huyu atatulia tu. Muongoje tu dakika kidogo, baka alikuwa anawafukuza nje, hata yeye anatoka nje. But venye alikuwa anatoka ile chupa, au wakikuja kutazama wanapata damu ndio imejaa. Tena wakabadilisha ingine, damu imejaa. Sasa ilienda hivyo, mzee akakuja akasema siwezi lala hapo, tunaenda kwa nyumba.
Okay, na hebu tueleze, tumetazama pale kwa runinga, mtumishi wa Mungu anasema hii ilianza na ndoto. Hebu tuelezee hii ndoto ambayo uliota.
Hii ndoto yenye niliota tu kama ni mtu mwanamke ananipea chura kwa ndoto, analazimisha nikule nimeze. Sasa nilikuwa nafanya hivi na nilikuwa na mzee wangu kando, nikamjua simjui, nikamwambia sikuli chura, mimi sitaki chura, nikafanya fanya hivi. Baadaye hiyo chura nikaona imetoka ikaanguka chini, sikuimeza.
So baada ya kuwa na hii attack.
Nilieleza sasa hapo ndo nilianza kusikia kuishiishi baridi, siko comfortable, mwili nasumbua, dakika kidogo niko mgonjwa, dakika kidogo niko unaona niko sawa. Sasa nimesumbuka tu hivyo tu.
Endelea.
Nikasumbukana tu hivyo tu, mwili sasa haikukuwa poa by the way. Hata mzee wangu alikuwa anasikia akiwa nje, nampigia simu mpaka najiuliza we unagonjeka tu kila saa. Hata mi sikuwa najua kitu yenye inanifanya.
Okay, na baada ya na pia tumeona kwa runinga ukimwelezea mtumishi wa Mungu kuhusu namba ambayo ilikupigia. Hebu tuelezee kuhusu hii namba.
Hii namba ilikuwa na maziro mingi mwisho, I think 6, ilikuwa na hizi zero zilikuwa kama 5 hivi. Na niliishika, kuishika niliishika, nikatega masikio but nilisikia kelele na sikusema lo. Tena akakata, tena akarudia kupiga. Venye alipiga ilikuwa Tuesday. Hiyo namba alinipigia Tuesday ndio nikaanza kuishi baridi Wednesday. Sasa venye nilishika hiyo namba ya pili tena sasa nikaamua nikasema tu hello. Venye nilisema hello, huyo mtu hakuniongelesha, alikata simu. Hivyo ndio mpaka saa hii hajanipigia.
Na labda ukiwa katika hiyo hali umeanguka, maybe kuna mambo ulikuwa unaona ama sauti unasikia.
Kwa ndoto saa zingine nilikuwa naota, saa zingine nimeona pesa ni mingi, nikienda kuzichukua napata zimepotea, zimeingizwa kwa shimo. Saa zingine pia naota tu nimekufa, nimewekwa kwa jeneza.
Tena narudi na watu nasikia wanalia ati nimekufa, narudi tena niko sawa, mpaka nauliza mbona mnalia, ati si ulikuwa umekufa.
Okay. But na baada ya kuombewa, hebu tuelezee maisha imekuwaje?
Venye niliombewa, nafurahia sana kusema asanti, juu hata hiyo picha yenye naiona sijaamini kama ni mimi na bado sijaiamini mpaka hadi wa leo. Hata venye niliona kwa best wangu, nilienda kwa best wangu mwingine by the way, nikamwambia hebu fungua YouTube uangalie hiyo kitu vizuri, nataka kuconfirm. Na aliangalia akaniambia ndio huyo wewe. Nilimwambia kata tu, juu hata mimi mwenyewe nilijihurumia. Sikuona kama ni mimi. Mungu amenitoa mbali na Mungu alinitoa kwa kaburi juu nilishawekewa jeneza. Nilikuwa nalala kwa kiti hivi, nikienda kuanguka walikuwa wananishika, wananirudisha. Hiyo jeneza ilikuwa imefunguliwa hivi. Sasa nataka nianguke kwa hiyo jeneza, na ile nguo yangu ya white yenye nilikuja nayo hapa na nguo yangu ya blue ilikuwa imeshawekwa kwa hiyo jeneza. Socks nilikuwa navalishwa juu mguu ilikuwa kama ile ya maiti mwenye umeweka kwa fridge, ilikuwa baridi kabisa. Sasa hawa wanawake walikuwa wananionea huruma wanivalishe socks na niko kwa nyumba. Na nyumba nayo ni warm kabisa, but niko baridi. Mguu pia imeshakufa, imeganda. Sasa wenye walikuwa wananivalisha au wenye walikuwa wananitesa walikuwa wananiambia nitoe hiyo, nivue hiyo socks, inafaa iende na ile nguo ya white yenye iko kwa jeneza. Sasa ilibidi hao wamama watoe juu wanakuja wananikalia hiyo mguu wawili. Sasa nashindwa hata venye naweza fanya, nasikia hiyo mguu sasa si yangu. Sasa nawaambia mnitolee tu. Na hiyo nguo imewekwa tu hapo, jeneza imefunguliwa. Ili nikianguka nikiwa pale atakuwa ameziba sasa. Hao pia walikuwa tulitoka na maji ingine hapa. Sasa mzee wangu alikuwa naona nikianza hivyo anamwaga hiyo maji na stop. Wale wanasema wanachomwa. Hivyo tu.
Now, mtumishi wa Mungu amesema kwa clip kwamba shida zako zote zilianza hapo kwa ndoto. Hebu tueleze kulingana na wewe hii ndoto, ukijiona kwa ndoto mko nyumbani ama mko huko Nairobi, mko wapi?
Hiyo ndoto niliota nikiwa huku.
And then baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu, zile ndoto kwa sasa unaziota?
Saizi niko sawa, hakuna ndoto yenye naota hata mbaya.
Unaota ndoto mzuri.
Saizi ni mzuri kabisa, niko tu sawa kabisa. Hata mkono yenye nilikuwa nimewekewa shindano, nilikuwa nasikia kama ni uchungu juu ni kama hiyo maji venye ilikuwa inaingia, sikukuwa sawa. Sasa hiyo mkono ilikuwa inakuja inafura. Naona kama iko sawa, but haijakuwa sawa kabisa, lakini naona naweza shika kitu.
Now, hebu tueleze, umetuambia wewe ni mwalimu. Hii kazi yako ulikuwa unaifanya kivipi ukiwa na matatizo haya ya ugonjwa?
Nilikuwa ile ni mimi ni mtu wa kuvumilia. Juu hata nikiwa na malaria kidogo, juu hata boss wangu hakujua kama anaweza fikia hapo. Hata aliniita shule, nikamweleza, but hakuamini naweza fikia hapo, juu hata yeye aliniuliza hiyo maswali, nikamwambia hata mimi sikujua. Akaniambia mbona ulikuwa unafanya kazi kama uko hivyo, unangojea baki kuwe hivyo. Nikamwambia hapana, nilichukua kama malaria tu, kichwa kuuma, hii homa yenye ilikuwa imeingia saa hii, lakini sikujua nitafikia hapo.
Okay. Una watoto nyumbani?
Niko na huyu mmoja.
Okay, hebu tueleze changamoto za ugonjwa, kumeneji mtoto yule, zingine mzee na kazi na uko vizuri. Ulikuwa unapata changamoto zipi?
Kwa kazi ya mzee,
Kazi, yani kumeneji familia, mzee na mtoto, uko na mtoto mdogo, kazi pia wewe ni mwalimu. Hizo kama mama kumeneji nyumbani, maisha mambo ilikuwa namna gani?
nimeona kama ni mzigo sana juu naona venye mzee kama hana kazi, napitia changamoto juu tunakaa hapo sasa tunaangaliana, napitia changamoto but naona si yeye, sio kupenda kwake, naona tuvumilie tu atapata.
Now, unasema kukiangalia hiyo picture ama hiyo playback, unashangaa, is really this me?
Nini kinakuonyesha kwamba sio wewe ulikuwa unafanya hizi vitu?
Kitu yenye inanionyesha si mimi, juu sijaipitia hiyo changamoto.
Yes.
Tangu nizaliwe sijai kuwa kwa hiyo hali.
Yes.
Huwa nagonjeka lakini sio hiyo hali.
Okay.
Na kitu yenye sasa naona hapo, nguo yenye nimevaa na trouser yenye nimevaa naona kama ni yangu. Lakini hizo behave zote, hizo vitu zenye nilikuwa nafanya sioni kama ni mimi.
Yes.
Hizo zinanipoteza mind kabisa, nikiziona kabisa. Sijui Mungu amenitoa aje hapo.
Ni kuibiwa, ulikuwa umeibiwa na shetani, alikuwa ameiba mawazo, akaiba kila kitu, na ndio sababu unaona manifestation, very funny manifestation, sababu alikuwa ameshaiba spirit yako na ikawa sasa hata akili imeibiwa, ndio sababu unaona vitu hawajaiona. Ni kweli umekuwa kuwa mgonjwa, umesema umekuwa mgonjwa for some time, lakini hujawahi fika to this level. Hiyo ni kukuambia kwamba kuna uweza na nguvu za Mungu kupitia neno lake.
Yes.
Ni kweli ma'am. Na pia naamini kuwa ulipokuwa katika hiyo hali, katika mawazo yako ulikuwa unaona ni kama wewe unakufa. Maybe kuna mambo ulitamka ukasema kifa nifanye hiwe hivi hivi hivi.
Niko na hakika nilisema. Juu niliambia mzee venye nilikuwa kwa hiyo hali, hao watu walikuwa wananikalia kwa kifua, mpaka walinituma baharini, ikabidi nitume mzee coconut.
Tueleze.
Wakaniletea hiyo coconut, nilikula mara moja, hiyo full nilikula mara moja. Na huwa inaninyonga lakini haikuninyonga. Nilikula na hiyo time walikuwa baharini na walikuwa wananikalia kwa kifua, by the way, wakinilazimisha niambie mzee gwairi. Na hapo ndio nilikuwa nimekataa kabisa juu mwenye nataka kumwambia gwairi hajanikosea kitu. Hiyo ndio mawazo yenye ilikuwa inanikujia. Sasa nikakataa kabisa mambo ya gwairi. Hiyo walinilazimisha nayo kabisa, wakaniambia nikifanya hivyo nitapona. Na nilikataa. Na ikafika mahali sasa wameniumiza kabisa. Nikaambia mzee, wacha tu nijifungue sasa. Wacha nikuambie gwaeri ili nijifungue. Hao watu wamenisumbua ya kutosha juu ilikuwa 4 days. Wamenisumbua 4 days. Sasa nilisema sasa imefika mwisho. Mzee pia alikataa kuleta mkono wake. Mimi nilikuwa nimeamua nikapeleka mkono sasa. Venye nilikuwa nakataa, sasa niliamua kupeleka mkono. Mzee sasa ndiye alikataa sasa. Yeye alikuwa anatumia tu na hiyo maji tu ndiyo alikuwa anatumia nayo. Sasa nikamwambia, mimi hata nikienda, mtoto akibaki mahali popote mahali atakuwa, umlee. Iwe wazazi wangu wamemchukua, iwe awe kwenyu, usimtupe. Nimejua sio kosa yako, ni kosa ya setani. Na nimejua siwezi enda na mambo yako ati wewe ndio umenifanyia hivi, hujanifanyia kitu. Mimi nimekusamehea, lakini mtoto na usimwache. Nilishaomba kila kitu by the way. But naona kama Mungu alinirudisha kama ndoto yangu haijatimia.
Amen. Na pia tunaona katika runinga ukiletwa hapa ulikuwa na vita vingi sana, unapiga watu. Kwani what was happening?
Hiyo kitu venye ilikuja juu hii story, hata nilikuwa ninakula na hao mashetani. Sahani zilikuwa mbili. Hizi za, sio hizi sahani zetu, ni hizi za pot, hizi za nyungu za maji hizi za ushago. Zilikuwa zimetengenezwa mbili. Moja ilikuwa imejaa nyama, na hiyo nyama ilikuwa imekatiwa ndogo ndogo, ilikuwa imechomwa kwanza kwa jiko, then ikapikwa hivyo, imewekwa kwa sahani nyingine. Next ni kama unaweza koroga nyanya na ikuwe red kabisa, ile yenye imeshikana. Sasa hiyo ni supu. Sasa walikuwa na time mzee, saa zile anataka kupika, ameongea, huyu ako na njaa, wacha nipike. Na wananiletea hiyo chakula na kula. Sasa mzee akileta hiyo chakula inapata nimeshashiba. Sasa wananiambia nikataze mzee, nimeshashiba, nimeshakula.
Sasa mimi nilikuwa nawaambia by the way, kama mtu ameshashiba, sasa hiyo wameniachia nafuu, naweza ona nikuambie kitu. Sasa naambia mzee, by the way, mtu akishiba hata wewe saizi ukishiba, unaweza ongeza chakula ingine? Uwezi. Mzee ananiuliza umekula wapi? Na by the way walikuwa naona nikikula mdomo but hawakujua hii mdomo inakulwa nini. Ni hiyo chakula ndio nilikuwa nakula. Juu mimi naweza sema Mungu amenitoa mbali sana. Kukula na mashetani ni kitu yani yenye inaweza stua mtu sana. Hata nikisema hiyo kitu mtu haezi amini. Mi nilikula nao life life juu nilikuwa nawaona life venye nawaona hivi. Sio ile ya ndoto. Walikuwa life hivi au wamekaa na waambia ndio huyu. Na jeneza hapa, gari wameweka hapo ile ya kubeba maiti. Na jeneza hapa. Na huyu mganga alikuwa amevaa but sura yake haiwezi onekana. Alikuwa amevaa hata anashindwanga alikuwa amesimama na mguu ama kichwa. Simuelewi. Na walikuwa wameshikana kama mapacha hivi. Huyu mwanamke alikuwa ameangalia huyu mume mahali alikuwa amekaa. Na kitu yenye aliniambia, hiyo time yenye tumekutesa yote, huyu mwanaume hajatutambua. Nilimwambia toa tu sura yako tuone, hata mimi sikujui. Hata kama hajakutambua, lakini hata mimi hata ukiniangalia sikujui. Alikataa sura, alikataa kabisa. Sasa venye nilibebwa, I think ya kwanza nilikuja na nilikupata. Naweza kumbuka kama fahamu ilirudi nilikuona. But venye nilifika kwa nyumba hivi nikapata au wamefungua mlango vizuri wakaniingiza tena, nilikuwa comfortable, nilikuwa sawa kabisa. Nilifika kwa nyumba nikiwa sawa. Na venye nilifika hivi, au tena ndo wananiweka kwa kiti, si hata hawa. Means walikuwa wananiongojea pale. Sasa wananiambia ule mwenye tu ulienda, ule ni mwanafunzi. Sasa utafuta mkubwa wao. Hivyo tu ndio venye waliniambia. Wakaniambia na kitu yenye tunaweza kukusaidia nayo, enda OC. Sio kwa nini, kwa kanisa. Kwa kanisa wanakudanganya utakufa. Ukienda tu hivi utakufa. Hiyo ni kitu hata yenye nilifika hapa nilijua nikiingia hapa nitakufa. Na kule OC niliimbia hawa sana, munipeleke tu OC. OC ndio kitu yenye nilikuwa naimba, OC OC. Hiyo ndio kitu yenye waliweka kwa mdomo wangu, OC OC OC. Hawa pia wakakataa OC, hapana, juu OC ndio wamenitoa. Sasa venye nilifika hapa hata hiyo kifo sikuiona. Means hao ndio walikuwa wanataka kwenda kuniua huko. Ni hayo tu.
Amen. Tunashukuru Mungu alikukomboa, ndiposa leo hii uko hapa kuencourage yule ambaye anakutazama kuwa God has power and God is able. Hebu sasa tusikize kutoka kwa baba yetu. Hebu tuelezee, unaweza sema nini kuhusu ugonjwa wa mkeo?
Kusema ukweli, mi naweza sema Mungu wako na Mungu anatenda. Na kwa kila jambo lolote unaona kama iwezekani, kwa Mungu linawezekana. Sababu nilipoanza kupikana na hii vita ya huyu bibi yangu, nilikuwa na shida mingi sana. Juu yeye mwenyewe ni kupikana na mimi na bado mtoto niko na yeye. Kwa hivyo namwangalia asijigongeshe chini juu tuko kwa nini kwa ghorofa, anaweza toka hapo nje ajirushe chini. Na pia mtoto namwangalia. Nilikuwa na changamoto mingi sana mpaka hata kukula ni shida. Juu sijui niache mama na nani, mtoto niache na nani, niendee chakula nje. Tunapita tu hivyo tu. Jirani akikuja ndiye anaweza kumtuma kama maziwa na kuja na wachemshia. Lakini nashukuru Mungu sana sababu alinisaidia kwa hizo vita zote mpaka saa hizi naweza sema asante.
Hebu tueleze psychologically, unataka kufanya kazi zile zako za kila siku na mama ni mgonjwa, pia uko na mtoto mdogo. Hii changamoto ilikukera namna gani?
Hiyo changamoto ilinikera sana sababu hiyo siku ya kukuja kumuona hosi sikuwahi kurudi kazi tena juu hakuna mtu ningemwacha na yeye, na kulikuwa na shida mingi sana juu chakula ni mimi ni huwa na provide, na saa hiyo siendi mahali.
Ilikuwa ni shida sana. Kwa hizo siku 4 hivi, siku 5, niliona ni kama mwaka mzima kwangu. Juu nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa, sijui nianze wapi, sijui nifanye nini. Mpaka hata nikajihurumia sasa nikafika mwisho. Lakini nashukuru jirani mwema alikuja na akatuelekeza huku ambapo tulisaidika.
Mke wako amesema wakati ulienda kule hospitali mkapata anawekwa maji na huku ni damu inatoka inaingia kwa kile chupa, ukasema tunahitaji tumtoe, unahitaji umtoe mtoto wako hospitalini. Kwani uliangalia ukaona kwanza hii shida haitawezekana hospitali ama nini kilikuja kwa mawazo yako?
Mimi kwa akili yangu, kulingana venye nilimpata na venye alikuwa na react na venye daktari alikuwa amepeana, ametuambia ati hii ni stress. Mi niliona hii si stress, na kwa nini kwa akili yangu nikaona hii si ugonjwa ya kawaida na si ile ugonjwa anakuanga nayo, sababu hapa ni vita. Nikaona sasa hii iko na mambo ingine. Juu hata huyo mwalimu Mazaka wakati alitutembelea, nilimuuliza kama kuna mahali anaweza tuelekeza tupate maombi, lakini si kwa akili yangu haikuwa kwa hospitali. Juu niliona hii si ugonjwa ya kawaida. Hata ndipo nikataze huyo daktari asimlaze huko. Nilimwambia hii ni pesa yangu nataka kukula bure. Juu hapa sioni usaidizi. Ndio maana niliamua kutoka na yeye. Juu niliona kwa hospitali hakuna usaidizi.
Now, baada ya mkuja kanisani tumeona kwa clip wewe ndio tu pia ulikuwa unashughulika na mtoto. Hivyo vile ulikuwa unashika mtoto hapa kanisani ndivyo ulikuwa unashughulika mtoto nyumbani.
Vile nilikuwa namshika hapa kanisani, nyumbani bado ilikuwa ni hivyo hivyo tu. Juu hakukuwa na mtu mwingine. Huyu mtoto kukaa na mtu mwingine ni ngumu sana. So ilikuwa lazima nikuwe na yeye, nikimwangalie na bado niangalie mama yake.
Baada ya maombi hapa kanisani, mkarudi kule nyumbani na mke wako. Unaweza kusema kwa sasa mke wako tangu muombewe anaendelea namna gani?
Kutoka tutoke kwa hapa kanisa, kwa hii kanisa, mke wangu anaendelea vizuri sana. Kutoka hiyo siku sijaisikia akicomplain kitu yoyote. Hata kichwa sijasikia akisema, wala sijasikia akisema anahisi baridi. Ako sawa kabisa. Nimeshuhudia hiyo muda nimekaa na yeye tangu tutoke hapa.
Asante, tunashukuru. Hizo ni nguvu za Mungu zimetenda kazi hiyo.
For sure, viewers, maybe you are catching us for the first time. We are here live and direct from the Ebenezer TV on the program How God Did It For Me. So we are taking a very short break, and when we come back, we are coming with more details. So don't go away. We will be right back. Yes, viewers, you are welcome once again. This is your program, How God Did It For Me. We are still continuing with our guests here. They have a testimony from our sister, as you've listened from her. She is testifying how God has delivered her from the hands of the enemy, from the spirit of death. Our sister was dying, but thank God of this altar, thank God of our father, Prophet MK Lazarus. He delivered our sister. So, ebu dad tueleze, kwa sasa mkeo anaweza fanya yale mambo ambayo hangeweza kufanya?
Pardon.
Sasa hii anaweza kufanya mambo ambayo hangeweza kufanya.
Saa hizi anaweza kufanya chochote ambayo angeweza kufanya. Saa hii anaweza fanya anything, ako sawa.
Amerudi shule.
Bado hajarudi shule, alikuwa ameambiwa angojee mwenye alikuwa amemshikilia amalize hii mwezi ndio arudi.
Wow. Tunashukuru Mungu sana pamoja nanyi. Na kuna watu ambao wanawatazama. Unaweza wa advise aje ama wape a word of neno la himizo?
Kwa wenye wanaotutazama, naweza wahimiza Mungu ndio kila kitu, wakae ndani kwa Mungu, na ukiwa kwa Mungu hakuna jambo haliwezekani. Kila jambo linawezekana kwa Mungu. Hata mahali unaona hakuna njia, njia iko.
Amen. Tunashukuru Mungu sana. Na kwa wewe mam, kamera ndio hiyo, utaangalia tu kamera. Kuna watu ambao wanateswa na shetani na wanashindwa watatoka aje. Ebu wape tu word of advice kulingana na we experience yenye ulikuwa nayo na Mungu akakukomboa.
Mi kwa hakika naweza sema Mungu anaponya na anafanya kitu yenye inaonekana, si anafanya vitu za giza. Ukiamini kwake anatenda. Nashuhudia anatenda. Kama anaweza nitoa hapo, mwingine pia anaweza toa hapo. Kila mtu aweke tu imani kwa Mungu.
Indeed, tuweke imani kwa Mungu. Imani ni kitu cha muhimu sana. Pasipo imani, nothing can happen.
Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia kutoka kwa neno la Mungu. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. And let me say this, I like Jeremiah 23:29. The Bible says, "Is not my word like a hammer and like a hammer and like fire that breaks a rock into pieces?" I want to tell you, our viewers, that there is nothing impossible with God. If at all you're prepared in the Lord, well, the Lord is going to change your life completely in the name of Jesus Christ.
Yes, viewers, before we've come to the end of our program tonight, I hope you've been blessed. I hope you've been encouraged that whatever problem you are going through, Jesus Christ is the problem solver. Jesus Christ is the solution giver. It is not yet over until Jesus says it is over. So don't be silent. Know that Jesus Christ is still watching over you. He's still our protector. He's still our everything. No problem is too hard for our Lord Jesus Christ. So viewers, before we leave you, our Father in the Lord, Prophet M.K. Lazarus, wants to pray with you. I don't know what you're going through. Maybe you are jobless. Maybe your marriage is breaking. Maybe you are sick in the body. Touch the screens of your television. Place your hand where you are sick. Even your documents, place them. Is it on your phone or on the television? Place them, and with faith in your heart and believe in your heart. Remember, distance is not a barrier. As the man of God will be praying, pray along with him. And I know all shall be well in Jesus' name.
I command that spirit to leave you in the name of Jesus. Come out! Come out! Come out! Come out! In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Out. I command every demonic object to leave you in the name of Jesus. Zia! Zia! You demon! Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Whatever mahali shetani ameshikilia katika maisha yako, katika tumbo yako, katika pesa zako, kwa watoto wako, Chochote shetani amepanda, in the name of Jesus, I command you out. Hiyo spirit ya stagnation, see out. Spirit of disease, spirit of rejection, spirit of demonic attack, out in the name of Jesus. It is well, it is well with my soul. My soul. Continue to meditate. It is well, it is well with my soul. I say, you demon, you spirit of stagnation, you spirit of disease, premature death, you sickness, I command you out in the name of Jesus. I command you out in the name of Jesus. Be removed in the name of Jesus. Be removed in the name of Jesus. Ha! Out! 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 In Jesus' name. Prayer, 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 prayer. Kemea, kataa ugonjwa, kataa demonic attack, kataa rejection, kataa chochote ambacho si cha Mungu katika maisha yako. Reject it in the name of Jesus. Reject it in the name of Jesus. Reject, reject. Maandiko nasema kile tunakataa hapa duniani kinakataliwa mbinguni. Nataka ukatae hiyo maisha ya kung'ang'ana. Kataa hiyo magonjwa, kataa hiyo laana. Unapokataa Mungu ataitoa. Utatoka hapa utakutana na breakthrough yako. In the name of Jesus. You spirit of stagnation. You spirit of stagnation. You spirit of deaths. You spirit of financial crisis. Be removed in the name of Jesus. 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 You Satan, your time is over. I see out. I see out. In the name of Jesus. Check yourself, check yourself, check yourself, check yourself. I can see manifestation of deliverance. Check yourself. Yes. I command that sickness to leave in the name of Jesus. You disease, infirmity, out. Prayer, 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 prayer. Jifungue, jifungue, jifungue. Nilikuambia many miracles in happening during mass prayer. As I'm talking to you right now, mikono yako inafunguliwa, miguu yako inafunguliwa, pesa zako zinafunguliwa, destiny yako inafunguliwa, future yako inafunguliwa. Open now. Fungua kile kiliyofungwa na shetani. Fungua kile kilichofungwa na shetani. Fungua kile shetani alifunga. Release your finances, release your ministry, release your career, release your breakthrough, release everything about you. Release it, release it, release it, release it. In the name of Jesus Christ. And the church say, and the church say,
I believe as the man of God has prayed, it is well. Viewers, we are hoping to meet next time on this platform. And we believe you'll be having a testimony to share of how God has done it to your life.
It is very true. Thank you for seasoning this particular program, How God Did It For Me. Thank you for coming on board till we started at this particular moment. Your life, you will never be the same again. Remember, there is no other force on earth like the force of prayer. So continue in prayer, remain in prayer, remain in faith and in the word, and your life will never be the same again. Till we meet next time, same place, same time, only on Ebenezer TV.
Ebenezer TV is well.
It is well.
It is well.
God bless you.
God bless you.
Amen.